Mungu kwa kutupa tena neema
We thank God for giving us grace
ya kusimama tena katika asubuhi ya leo.
to stand again today.
Kwa kuwa kazi ambayo tulikuwa nayo jana haikuwa rahisi,
Because the work that we had yesterday was not easy.
lakini tunamshukuru Mungu kwa kutuweka salama sote ambao tulikuwa hapa jana. Najua kuna wengine wetu wamechoka, lakini nyinyi ambaye mlijitoa, Mungu aendelee kuwabariki zaidi na aendelee kuwazidishia nguvu.
But we thank God because we know many are tired, but those who show up, may God strengthen you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakwenda kushukuru kwa waimbaji wote.
We thank God to the choir.
Mungu aende kuwabariki,
God continue to bless you.
maana ni kwa msaada wa Mungu na ni kwa neema yake tu ndio kwa maana imekwisha tunaenda kufika mahali hapa tulipo leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ningeomba tusimame,
I would like everybody to stand.
tusimame.
Stand.
Tutachukua maandiko yetu matakatifu, maana siku ya leo ni siku ambayo tuko tunakwenda kukamilisha somo letu la kukabiliana na msongo wa mawazo katika familia zetu,
Today we are going to finish our teachings
maana leo ndio siku yetu ya 4.
because today is the fourth day.
Tutakwenda kuchukua kitabu cha Zaburi
We're going to look in the book of Psalm
133 1 hadi 3.
133 from 1 to 3.
Tutaomba wasomaji wetu watusomee, msomaji wa Kiswahili na wa Kiingereza.
We like Swahili reader and English reader.
Tusome Zaburi 133 mstari wa kwanza hadi wa tatu kwa jina la Yesu Kristo. Na Mungu linasema hivi: tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake, kama umande wa Hermoni ushukao mlimani pa Sayuni, alikoamuru baraka, naam uzima hata milele.
Psalms 133, verse 1 to 3. How good and pleasant it is when God's people live together in unity. It is like precious oil poured on the heads, running down on beard, running down on Aaron's beard, down on the collar of his robe. It is as if the dew of Hermon were falling on Mountain Zion, for there the Lord bestows his blessing, even life forevermore.
Amen. Hiyo ndio neno la Bwana.
That is the word of God.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Tunaona somo letu ambalo tulianzisha Jumatatu lililopita.
The teaching we began 3 weeks ago,
Andiko letu kubwa ni kitabu cha Waebrania 12:14
our great scripture was Hebrews 12:14 to 15.
hadi 15, ambalo linasema kwamba tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote,
That says, make every effort to find peace with everyone,
maana ndiyo utakatifu.
for that is holiness.
Maana hakuna mtu atakayemwona Mungu bila kuwa na amani na watu.
For no one can see God without having peace with others.
Tukaenda katika mstari wake wa 15, inafasiria kwamba
And we read verse 15 that says,
inakwenda kusisitiza kwa kina, aseme angalieni sana
and it emphasized deeply that see to it
ili shina la uchungu
that the root of bitterness
isije likawazuru
does not spring up and cause trouble
na kuleta matatizo katika familia zetu.
in the family.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tukasema roho hii ya uchungu
We said the root of bitterness,
ni roho ambayo inaua,
it is a spirit that destroys.
na zaidi ya yote inaletwa na mambo kadhaa ambayo tulienda kujifunza,
And it is brought by various things.
lakini kwa sababu ya kukabiliana na hiyo msongo wa mawazo,
But because of how to deal with stress,
ndio kwa maana Mungu anataka tuendelee kujifunza kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
God wants us to continue to learn this by the help of the Holy Spirit.
Na pointi yetu ya kwanza ilikuwa
Our first point was
kuondoa chochote kinachoweza kuharibu amani ya familia.
to remove any obstacles that could destroy the peace of the family.
Pointi yetu ya pili ikakuwa
And our second point was
thamani ya kila mwanafamilia.
recognizing the value of each member.
Na hii thamani tuligawa mara pili vipande viwili katika wiki mbili za kufuatana.
And we separated this in 2 weeks.
Tukaona juma iliyopita thamani ya watoto na wazazi.
Last week we saw that value, the value of parents and children.
Na leo ndiyo pointi yetu ya mwisho
And today that is our last point.
ambayo ni pointi ya 4, inasema
That is the fourth point that says
namna ya kutengeneza furaha ndani ya familia yako.
how to create joy in the family.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaelewa kwamba furaha
We understand that joy
ni tunda ya Roho Mtakatifu.
is a fruit of the Spirit.
Na furaha
And joy
inakuwa na tabia moja
has a nature
ya kuponya moyo ama mifupa.
of healing the heart or bones.
Na hiyo furaha
And this joy,
hauwezi kupewa na mtu.
you can't be given by anyone.
Furaha unapewa na Mungu.
But joy is given by God.
Furaha unatafutia peke yako.
And you also find it yourself.
Maana dunia tunaishi
For the world we live in,
ama katika familia kuna vitu ambavyo tunakutana navyo vinaweza kuondosha furaha.
or among families, there are many things we face that can remove joy.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Lakini zipo njia 4 ama 5
However, there are about 4 or 5 ways
ama njia 6 ambazo tunaweza kujifunza siku ya leo,
or 6 ways that we can learn today
inaweza kutusaidia jinsi ya kuitafuta furaha.
that can help us in how to find joy.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ili kuepukana na msongo wa mawazo.
That we can overcome stress.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaona njia yake ya kwanza,
We see the first way,
kama vile maandiko yanakwenda kutuambia,
as scripture tells us,
ni vema,
it is good.
ni vizuri, tena ya kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja.
It is good. And it is pleasant for neighbors to be together in unity.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Alama ya kukaa
The sign of being together
ni alama ya upatanishi,
is a sign of reconciliation,
ni alama ya mazungumzo
is a sign of communication
na kutaka kuendelea vizuri.
and wanting to progress forward well.
Bwana asifiwe.
Amen.
So njia ya kwanza ni kukaa kwa umoja na kwa pamoja ndani ya familia.
So the first way is to live in unity and togetherness in the family.
Tulisema familia ni baba na mama na watoto.
We said a family is a mother, children, and their father.
Na wakati hawa watu wanaikaa kwa pamoja kwa umoja,
And when people are together in unity,
ile familia inakwenda kujijengea furaha na amani.
that family builds joy and peace.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Umoja huleta furaha.
Unity brings joy.
Umoja huleta utulivu na baraka.
Unity brings calmness and blessings.
Kukaa pamoja sio tu kimwili,
Dwelling together is not just physical,
bali kwa moyo moja,
but it's about being one heart with one purpose
kwa lengo moja, kwa maelewano.
and an understanding.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanatuambia katika kitabu cha Rumi
In Romans 12, the Bible says,
16, 12:16,
12:16,
Iweni na nia moja
Live in harmony with one another.
ninyi kwa ninyi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ina maana kwamba
It means
kuna wakati watu wanaweza kuwa pamoja ndani ya nyumba moja,
there are times people can be together in one house,
lakini hawana kimoja.
but they're not united.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Lakini Biblia inasisitiza kwamba
But the Bible emphasizes that it is pleasant and it is good
ni vizuri sana, tena yanapendeza ndugu kukaa kwa pamoja kwa umoja.
for brothers and sisters to be together in unity.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Tunaelewa kwamba familia kama familia, kuna vitu vingi ambavyo vinapitikana katika familia.
We understand a family is a family. There are many things that happen in the family.
Maana nyumba ambayo ulali yamo hauwezi kujua inavuja wapi.
For a house that you don't sleep in, you won't know where the problem is.
Na Mungu hawezi kuleta somo mwezi mzima
And God won't bring a teaching for a whole month
bila kuwa na sababu maalumu.
without a purpose.
Kuna mahali nyumba ya mtu imevuja.
There is a place a person's house has been broken.
Kuna mahali nyumba ya mtu inavuja.
There is an area a person's house has been drained.
Ndio kwa maana Mungu anataka kwamba
That is what God wants
tuikae kwa umoja, kwa pamoja.
us to live in togetherness and unity.
Biblia inakwenda kusisitiza kwamba ni kama mafuta ishukaye katika mlima wa Hermoni, inashuka kama mlima, kama umande kwenye ndevu za Haruni.
The Bible emphasizes that it is like oil pouring down on the mountain. It is coming down like oil on the beard of Aaron.
Ndivyo Bwana anaobariki familia.
And that is how God blesses the family.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kukaa kwa pamoja ni jambo la muhimu kwenye familia.
Living together is crucial in the family.
Mzazi anayekutanisha watoto,
A parent who finds their children, they gather them together in communication.
anawaweka pamoja kwa mazungumzo, anafanya jambo njema ya kujenga familia.
They do a good thing to build the family.
Haleluya.
Amen.
Maana watu wakiishi pamoja,
Because when people live together,
kuna wakati wanaweza kuumana.
there are times they can hurt each other.
Hata machupa iko fashi moya
Even when certain bottles are in specific place,
inaweza ikajiangusha pale, inapigana.
they can drop and fall and hit each other.
Lakini sio kwamba hiyo machupa haitarudia tena kuwa salama.
But that doesn't mean that those bottles will not come back together and be well.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kuwa pamoja ni jambo inaleta baraka ya familia.
Living together is a word that brings blessings in the family.
Kuna watu wengi, familia nyingi
There are many families
wako pamoja ndani ya nyumba moja, lakini tayari washakafanya divorce, washaka achana na wanaishi nyumba moja.
that live in the same house together, but already they have divorced. They've separated, though they live in one house.
Bwana atusaidie.
The Lord help us.
Maana hawana pamoja kwa umoja.
For they're not together in unity.
Utakuta kama baba akilala chumbani, mama analala sebuleni,
If the father sleeps in the bedroom, the mother will sleep in another room.
analala kwenye chumba ya watoto.
It will sleep in the children's room.
Lakini tunawaona kwa macho, hawa ni wanafamilia, hawa ni wanandoa.
But we see them together with eyes that they are a family, that they are married.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Bwana atusaidie.
Amen.
Kuna wengine hata juu ya mastress, kukosa umoja, anakubali hata afanye kazi 24/7.
There are others even because of stress, because of the lack of unity. They accept to work 24 hours, not wanting to go home and see the family or their children.
Hapendi kwenda nyumbani kumuona watoto ama familia. Unafikiri kwamba iko nafanya kazi tu ya kupenda kutumika, kumbe anakimbia msongo wa mawazo nyumbani.
You think they're working because they love their job, but they're fleeing from stress at home.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Hata hapa Kansas City unakuta kuna mambo yanakuja katika ma event fulani fulani, unajua.
Even here in Kansas City, you see certain things happen in various events, as you know.
Unaona mtu anaenda, mzazi anaenda kuspend time kule, unafikiria anaikala kule tu juu kwenda kuangalia mtu, kumbe iko nakimbia msongo wa mawazo nyumbani.
You see a parent, they spend so much time there, and you think they're there to see someone, but it's because they're fleeing from stress at home.
Kunyumba hakuna furaha.
At home, there is no joy.
Lakini Biblia inasema kwamba aseme ni vizuri ya kupendeza wandugu wakinyenyekea kwa pamoja.
But the Bible says that it is pleasant and good for beloved to dwell together.
Haleluya.
Amen.
Kwa umoja, kwa nia moja, kwa mawazo mamoja.
In unity, in one mind, in one thought.
Ile ni baraka inatoka kwa Mungu.
That is a blessing from the Lord.
Hiyo ni baraka inatoka kwa Mungu.
That is a blessing from the Lord.
Haleluya.
Amen.
Mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Clap for Jesus.
Tunataka tufanye familia zetu ziwe familia kama
We want to make our families be families like paradise.
paradiso. Maana mbinguni unaanzia ni hapa hapa.
For in heaven, it starts here.
Haleluya.
Amen.
Familia yako ikachangamana na vita, sijue kama utaenda mbinguni, maana mbinguni ni mbingu za Bwana.
If your family goes well. Amen.
Zinahitaji watakatifu.
Amen.
Lakini kwa huruma ya Mungu, neno la Mungu linakuja ili tupate kusaidika.
But the mercy of God, the word of God comes that we can help, we can be helped.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi najuaga kusema hii jambo sana.
I always say this.
Wanafamilia,
Family members,
afadhali vita
it's better for war to come from outside than from the inside of the house.
itoke nje, hapana ndani ya nyumba. Maana vita ikakuwa ndani ya nyumba
For if war starts in the house, it destroys.
inamaliza. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Lakini vita ikatoka nje,
But if war starts outside,
haikuwa na kitu.
it doesn't have so much power.
Amina.
Amen.
Watatupa maneno, watakudharau, watakutukana, lakini ile salama iko munyumba, ile furaha
They will throw words. They will despise you. They will curse you. But the peace and joy that is in the house
ni kinga tosha ambayo itakwenda kukulinda.
is a protection that will protect you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kinga tosha ambayo itakwenda kulinda familia yako.
Is a protection that will protect the family.
Maana hutakataza watu wasiseme.
For you can't stop people from saying things.
Ukitenda mema watasema, ukitenda vizuri watasema.
If you do things, they will gossip. If you do well, they will still talk.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu uko duniani.
Amen. Because you live on earth.
Lakini natamani kukuambia kwamba tafuta umoja kwa pamoja, kaa na familia kwa kutatua matatizo ya familia
But I want to tell you to seek to live in peace and unity. Dwell with your family and resolve issues that you can inherit the blessings of God.
ili mupate kurithi baraka za Bwana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ya pili
Secondly,
nasema mazungumzo ya pamoja
it says, having conversations together
inarudisha furaha ndani ya familia.
restores joy in the family.
Ya kwanza ni kukaa pamoja na kwa umoja.
First is to dwell together in unity with one mind.
Maana kwa nia moja mnakaa, mnatosha wazo pamoja. Ama mmoja anaweza kuleta wazo,
You get, or one person can bring a thought
mnaikalia ile wazo.
and you meditate on that thought.
Haleluya.
Amen.
Ndani ya familia.
In the family.
Sio tu kutoka mkichwa unafanya.
Not just something happens in your mind and you do it.
Ile ni vurugu.
That is destruction.
Bwana tusaidie.
The Lord help us.
Ya pili ni mazungumzo.
Secondly, it is good communication.
Mazungumzo ya pamoja.
Conversations that
Kwa lugha nyingine ni mazungumzo ya amani.
is their conversations of peace.
Haleluya.
Amen.
Amani
Peace
haikujake tu hivi hivi.
does not come just like this.
Amani inatafutwaka.
Peace is pursued.
Ndio kwa maana Biblia inasema tafuteni kwa bidii.
That is why the Bible says seek diligently.
Ni kitu kinafanyika kwa bidii.
It is something that is done diligently.
Kuna wakati unaweza kusema tuikae kwa pamoja familia yako.
There are times you can say, let's sit together with your family, and you see someone look at you weird.
Unaona mtu anakubeula kwanza. Kama ni mume anabeula mke.
If it is your husband, they look at you weird as the wife, and vice versa, because the heart is full.
Kama ni mke anabeula mume, kwa sababu moyo umejaa. Lakini bidii inaweza kusababisha mazungumzo ya amani.
But diligence can bring a good and peaceful conversation.
Haleluya.
Amen.
Watu wakifanya bidii kutafuta amani, kuikaa pamoja kwenye familia, hiyo familia inapata salama.
When people are diligent in seeking peace, in dwelling together in the family, that family receives peace.
Amen.
Amen.
Kama ulitry leo,
If you try today,
try again.
try again.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na ukumbuke tulifundishana kwamba
Amen. And remember, we were taught that the great instruction.
kauli mzuri unavuta heri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maneno mema inajenga.
Good words build.
Ulimi mzuri inajenga.
A good tongue builds.
Haleluya.
Amen.
Kuna wakati unaweza kumwambia mtu lakini akuelewi.
There are times you can tell someone and they won't understand you.
Inaomba utumie strategy ya unyenyekevu ya kukutana na yule mtu ili upate kufanya amani, kutengeneza amani.
It requires you to use a strategy of humility, of wanting to meet that person, that you can create peace. That way you can create peace.
Haikuwa rahisi.
It is not an easy thing.
Inaomba bidii.
It requires diligence.
Inaomba bidii.
It requires effort.
Inaomba bidii ya kutengeneza, bidii ya msamaha, bidii ya mazungumzo, bidii ya kutulia, bidii ya uvumilivu.
It requires the effort to fix it. The Effort to forgive, the effort to communicate, the effort to be humble, the effort to be calm and humble.
Inaomba bidii.
It requires effort.
Kama ufanye bidii, utabakia kulaumu na kujiua na msongo wa mawazo.
If you do not add effort, you will stay cursing and dealing with stress.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Tufanye kwa bidii sana, na hiyo bidii tunaifanya kwa mazungumzo,
Let us make every effort. And that effort, we do it through communication, through conversations that we have together.
kwa mazungumzo ya pamoja, ndipo tunarudisha furaha,
That is when we bring back joy.
sio kwa kutupiana maneno kama gisi tulisema wiki mbili iliyopita.
It is not through throwing bad words at each other.
Una jambo ya kuongea na mume wako, mke wako na mtoto, pahali ya kuzungumza naye
You have a word to speak to your wife, husband. Instead of communicating with them, you start to shout.
wewe uko nalalamika. Amena.
Amen.
Hiyo sio njia nzuri.
That is not a good way.
Njia nzuri ni kuikaa
The good way is to be together.
kwa pamoja. Haleluya.
Amen.
Kama wanafamilia.
As family members.
Amen.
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 Tunakwenda kuona
We see
Mezali 15:23
Proverbs 15:23.
inasema,
It says,
neno linalonenwa kwa wakati unaofaa
a word spoken in due season,
ni njema kama nini.
how good is it?
Amen.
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 Neno linalonenwa kwa wakati unaofaa,
A word spoken in good due season,
hilo neno linajenga mioyo ya watu vizuri.
it builds the hearts of people.
Wakati wanafamilia wanakutana kwa pamoja,
When family members gather together
wakiwa na jambo wanalizungumuza, hilo neno linakwenda kujenga, maana linafika katika nafasi sahihi
with the word that they're communicating about, that word builds because it is in due season, in a good time.
na muda sahihi. Kuna wakati unaweza kuwa na neno nzuri, tulisema sana tena katika wiki mbili iliyopita, lakini jinsi ya kutoa ile neno inakwenda kuleta taharuki, kwa sababu haukuileta katika wakati mzuri.
There are times you can have a good word. We emphasized 2 weeks ago, but how to deliver this message can bring a bad report because it was not given in due season.
Na wakati mzuri ni kuikaa kwa pamoja.
And a good season is when you stay together in unity.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo wazazi, vijana, watoto, kaeni kwa pamoja
Therefore, parents, young people, children, sit together
kuleta mazungumzo ya pamoja na wazazi wenu.
and having good conversations with your parents.
Italeta baraka katika familia.
That will bring blessings into the family.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kuna wazazi wengi wana miaka hata wajue kuongea na watoto,
There are many parents that have many years and still don't know how to speak to their children.
na ile inatosha trust, inaondoa ile mtoto kukutegemea wewe, kwa sababu hauongei naye.
And that removes trust. It removes trust from the children because you don't communicate with them.
Unapomuona wewe ni kulalamika tu.
When you see them, you shout at them.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Bwana atusaidie.
The Lord help us.
Hata mume anapoongea na mke wake, zungumuza mazungumzo ya pamoja, wewe na mke wako, wewe na mume wako, ili mupate kusaidia watoto.
If a husband speaks to their wife, speak to them with unity, with your wife, with your husband, that you can help the children.
Mpigie Yesu makofi jamani.
Clap for Jesus.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Efeso 4:29 nasema,
Ephesians 4:29 says,
msiache neno ovu litoke vinywani mwenu,
let no corrupt word proceed out of your mouth, but what is good for necessary edification,
bali lile njema linalofaa kwa kujenga, ili mupate kuwa na neema.
that it may impart grace
Amena. Mpate kuleta neema kwa wale wanaowasikiliza.
to those who hear it.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wanaozungumza, wanaoikaa kwa pamoja, kwanza wanaleta heshima, wanaheshimiana, wanathamini kila mmoja kwa mwingine, wanatambua mchango wa kila mmoja mwenye familia.
People who communicate, who sit together, first it brings honor and respect. They respect each other. They value each other. They recognize everyone's contribution.
Ndio kwa maana wanaikaa pamoja.
That is why they live together.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Na wanapoikaa Kaa hapo, kwa sababu wamekuwa pamoja, kutatoka neno njema la hekima.
And when they live together, it is because they're united. A good word of wisdom will come from them.
Inatupasa wanafamilia kuwa na hekima, maana hekima inaweza kutusaidia zaidi.
As family members, we must have wisdom. For wisdom can help us tremendously.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Kuna wake wengi ama baba wengi ama watoto wengi, bali ya kuikaa wanafamilia wanaenda na tetana.
There are many wives or many men, many children. Instead of staying in the family, they go and gossip.
Utakuta mume iko na teta mke yake, utakuta mke anateta mume wake, utakuta mtoto iko na teta mzazi wake.
You'll see a husband gossiping about their wife, or a wife gossiping about their husband, or a child gossiping about their parents.
Hivyo vitu sio vitu vya kujenga, ni vitu vya kuharibu familia.
That is not something that builds. They're things of destruction to the family.
Lakini mnapoikaa katika mazungumzo, itakwenda kuleta familia yenye furaha na baraka.
But when you sit together and talk, it will bring to the family joy and blessing.
Mpigie Yesu makofi kama unanielewa.
Clap for Jesus if you understand.
Amena.
Amen.
Kwa sababu unapoambia huyu,
Because when you tell this one, you tell this person, hallelujah.
unapoambia huyu, haleluya. Hebu niangalie vizuri. Si unaona huyu yuko hapa hivi.
You see this one is here.
Hiki kibambazi kinakuwa na masikio.
This wall has ears.
Hakukuwake secret wawili ama watatu.
There is no secret between the two or three.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Neno ya familia tatua kwenye familia.
The word of the family must be fixed in the family.
Bwana atusaidie.
Amen.
Kaa chini kwa pamoja.
Sit together in unity.
Haleluya.
Amen.
Ile itakusaidia zaidi.
That will help you tremendously.
Kwa sababu ukiteta huyu hapa, huyu atasema na huyu tu atakuya tu siku.
Because if you gossip about this person here, the next person will gossip as well.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Ama huyu atasema siku moja.
Or this one will speak one day.
Hata jambo ilikuwa ya mzuri inaongezwa mo chumvi na shetani na inageuka kuwa mbaya.
Even if it was a good word, will also be added salt by the devil, and it will turn into a bad thing.
Inaporudia kwenye masikio inaumiza sasa.
When it returns to the ears, it is hurtful.
Bwana atusaidie sana.
The Lord help us.
Bwana atupe hekima kwa jina la Yesu Kristo.
May the Lord give us wisdom in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Pokea hekima ya Mungu kwa jina la Yesu Kristo.
Receive the wisdom of the Lord in the name of Jesus.
Haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ya tatu,
Thirdly,
kujitahidi kuelewa tabia ya kila mwanafamilia.
try to understand each family member's personality.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunajua sisi kama wanadamu
We know as human beings,
tunaweza kuzaliwa katika tumbo moja,
we can be born from one womb,
lakini hatufanane kwa tabia.
but we're not the same personality-wise.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kila mtu ana tabia yake.
Everyone has their own personality.
Kuna mtu ana tabia ya kuuzika haraka.
One can have the behavior of getting angry quickly.
Kuna mtu ana tabia akiona jambo lazima aseme.
When another, when they see something, they have to say it.
Kuna mtu ana tabia kuikaa kimya.
Another person will remain silent.
Kuna mtu ana tabia anaweza kuona hata watu wanawapita tu wawaone.
And someone else will even pass by people as if they don't see them.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Hizo zote ni tabia,
All those are behaviors, amen, of family members.
haleluya, za wanafamilia. Kuna watu hawezi kujisogeza karibu kama wewe haujamsogeza.
There are others you can't go near them if they have not gone near you.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kuna wengine hawawezi kusamea mtu kama hujaenda kumlomba msamaha.
There are others who won't forgive you without you asking for forgiveness.
Anataka mpaka umwambie nisamee.
They first want you to ask them for forgiveness.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana atusaidie.
Amen.
Bwana atusaidie.
Amen.
Sasa ukikuta kwenye familia kuna wamoja wako hivyo, lakini furaha ujijengee peke yako, maana hawa watu utakutana nao tu kwenye familia.
Therefore, in the family, you find others who are like this. But joy must be built on your own. For these people, you'll meet them in the family.
Hakuna kukwepa, ni viumbe vya Mungu.
You cannot avoid their beings of God.
Hata Mungu mwenyewe alililia viumbe hivi wanadamu.
Even God weep for us as men.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuishi na kiumbe mwanadamu inahitaji hekima ya Mungu, maana mwanadamu ni kiumbe kigumu sana kuishi nacho.
Living with human beings requires the wisdom of God. For a human is a very stable being to live with.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana kina akili, amena, tofauti na mnyama.
Because they have a mind. Amen. Different from the animals.
Mnyama anaweza kumfukuza, toka kule mbuzi, unamfukuza ile Mbuzi inakimbia inaenda.
An animal, you can chase it. And it will flee and go.
Unaweza kuikokota kisha unapenda inafanyika vile.
You can pull it as you wish and it will happen.
Kwa sababu ni mnyama.
Because it's an animal.
Lakini mwanadamu sio mnyama.
But a human being is not an animal.
Mwanadamu ana akili.
They have a mind.
Inaomba kujifunza kuelewa tabia ya kila mwanafamilia ili upate kujijengea furaha peke yako.
You must learn and understand each personality that you can build peace for yourself.
Amena.
Amen.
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 Hata kwenye tumbo lako kuna watoto walikuja wa tabia tofauti.
Even from your womb, there are children of different characters.
Unaweza kuzaa watoto watano, kila mtoto na tabia yake, kila mtoto na behavior yake.
You can give birth to 5 children, and every child has their own personality. Every child has their own behavior.
Inaomba wewe mzazi uunderstand, uwe na hekima ya Mungu.
You as a parent must understand them and have the wisdom of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Maana kubadilisha tabia
For changing someone's personality is very difficult.
ni jambo iko ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana kuna tabia za nature.
For there's some things that come of nature.
Na nature ya mtu natural, maana alizaliwa nayo.
The nurture of someone and how they were born.
Haleluya.
Amen.
Na kuna tabia ya mtu kujifunza.
And there's others that they learn.
Hii ya kujifunza inakuwaka haraka sana kwa kubadilika.
And something that is learned, it's very easy for it to change.
Lakini hii ya kuzaliwa nayo inakuwaka pole pole.
But the one that you're born with, it comes by slowly.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sijui kama naeleweka na mtu hapa.
Am I understood?
Hallelujah.
Amen.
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 So ukijifunza tabia kila mmoja, hautakuwaka na fujo kwenye familia yako.
If you learn each member's personality, you won't have complaints in the family because you've already known.
Maana ushakujua. Amen.
Amen.
Ushakujua seme huyu mume wangu aiza mke wangu ana tabia hii, ana tabia hii, ana tabia hii.
That my husband or my wife has this personality, of this personality, or this personality.
Kwa kuishi naye naomba mimi niwe na tabia hii, niwe na tabia hii, ili tupate kujenga.
In order to live with them, I must have this trait and that trait that we can build.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua sema huyu mtoto yangu iko na tabia hii, ili mimi kuishi naye vizuri, naomba nikae hivi, naomba nikamate hivi.
You know that my child has this trait. For me to live with them well, I must dwell like this and do this.
Mungu wetu apewe sifa.
Praise the Lord.
Mungu wetu apewe sifa.
Praise the Lord.
Biblia inatuambia kwamba Kolosai 3:13 aseme tuchukuliane mizigo.
The Bible tells us, Colossians 3:13, to bear with each other.
Hii neno ya kuchukuliana mizigo haina mpya kwenye masikio yako.
Bearing with each other is not new to our ears.
Unaisikiaka kila siku.
You hear it every day.
Lakini leo tena Roho Mtakatifu anakwenda kuingongomea tena muhuri.
But today the Holy Spirit says, and he brings it back to your life, to bear with each other in the family.
Chukuliana mzigo katika familia. Chukuliana mzigo katika familia yako.
Bear with each other in your family.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Usijijengee msongo wa mawazo, maana tunakuhitaji.
Do not create stress because we need you.
Watoto wanakuhitaji, wazazi wanakuhitaji.
Your children need you. Your parents need you.
Maana msongo wa mawazo utakufanya useme kwamba mimi habanipendi, mimi huyu mama simpendi, huyu kaka yangu simpendi, huyu ndugu yangu simpendi.
For stress can cause you to say that they don't love me. You can say, this mother, I don't love them. I don't love my brother. That my neighbor, I don't love them.
Hiyo ni msongo wa mawazo.
That is the causation of stress.
Jijengee tabia nzuri ya kuelewa kila tabia kila mtu, ili upate furaha peke yako.
Build a good character of understanding everyone's personality, that you can have joy.
Haleluya.
Amen.
Ili upate furaha peke yako.
That you can have joy.
Mpigie Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Haleluya. Furaha jipatie mwenyewe.
Give yourself wisdom, joy.
Kama hata watu kwenye familia kuna watu ukifanya kizuri wanakuangalia kijiji, jisifie peke yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jipatie furaha peke yako.
Give yourself joy.
Hata kwenye kazi huku naenda, watu hawakuappreciate, jiappreciate peke yako.
Even at work you go, others don't appreciate you. Appreciate yourself.
Maliza kazi, kunja magoti, Baba nashukuru kwa sababu umenisaidia, nimefanya kazi vizuri.
Finish the job, go on your knees and say, Father, I thank you because I did the work well.
Amena.
Amen.
Jitafutie faraja peke yako.
Find peace and joy by yourself.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usichunge mpaka wakupatie furaha.
Don't wait for others to give you joy.
Peke yako jitafutie furaha.
You yourself find it.
Kwa maana msongo wa mawazo unaua.
For stress kills.
Ni wanaita silence killer. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana inaua sirini.
It kills silently.
Unaweza kuwa uko wima na ukianguka
You can be standing. And if you fall,
aseme anakufa nini, alikuwa tu mzima, alikuwa tu mzima.
they'll say, how did they die?
Hapana.
They were just alive. Everything was well.
Msongo wa mawazo ulianza zamani.
It's because the stress was deep-rooted in them.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Amen.
Tutafute furaha sisi peke yetu kwa Mungu.
Let us seek joy from God.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Msongo wa mawazo unaweza kukufanya hata unatembeza gari, nakwambia.
Stress can cause you even to drive a car, for example.
Unaona kile cha kibambazi cha gari cha nani cha highway.
You see the side rails of the highway.
Unaweza enda kujigonga kule ukifikiri ndio barabara.
You might hit that thinking that that's the road.
Kumbe akili haitulie.
Because your mind is not calm.
Bwana tusaidie.
The Lord help us.
Unaweza kutembeza gari hata spidi kubwa, unashindwa kujua kwamba hii spidi ni ya kuniangamiza.
You can drive your car on a high speed and not know that this speed can possibly kill me.
Msongo wa mawazo ni silence killer.
Stress kills silently.
Na waomba kwa huruma ya Mungu, chukulianeni mizigo.
I ask you by the mercy of God, bear with each other.
Haleluya.
Amen.
Maana mahali pote utaenda, hata ndani ya kanisa, chukulianeni mizigo.
For wherever you will go, even inside the church, bear with one another.
Maana sisi ni familia ya Kristo.
For we are a family of Christ.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Hata utasema niende wapi, uende hata pengine ukimbie mpori.
Maybe run to the wild wilderness.
Hata ukijenga nyumba yako mpori kwa hakuna watu, utakutana na mnyama, utakutana na kulungu kule, utakutana na lion kule.
Even if you build your house in the wilderness without anyone, you will meet the animals and other things. You will meet the lions there.
Siku moja utakuwa huko mnyumba, utakuta kulungu inaharibisha vitu vyote hapo nje.
And one day you'll be in the house and it will destroy everything outside.
Utauzika, utapata stress.
And you will receive stress.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Amen.
Bwana atusaidie.
The Lord
Amen.
Mahali pote kuna watu, kuna kuwa msongo wa mawazo, stress.
help us. Wherever you go, there's people. There's also stress.
Lakini tuko tunatafuta njia ya kukabiliana na msongo wa mawazo.
However, we're finding ways to overcome stress.
Ina maana hatuwezi kumaliza stress, lakini tunakabiliana nayo, tunapambana nayo, na ile kupambana ndio tunakwenda kuimaliza.
It means we can't finish it, but we can overcome it. We can deal with it. And dealing with it is how we overcome it.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo tambua tabia
Therefore, recognize the personalities
ya mtu ambaye mwanafamilia, mke wako, mume wako ama ndugu yako, ili
of your family members, your wife, your children,
upate kuishi kwa salama na kuwa na furaha.
that you can live in peace and have joy.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Ya nne,
Fourth,
kulinda urafiki ndani ya familia.
protecting friendship within the family.
Amen. Familia yenye furaha
A family of joy
ni ile yenye ina urafiki wa kweli.
is one with true friendship.
Urafiki huu ni pamoja na kuaminiana,
This friendship involves trust,
kushirikiana, kucheka hata kwa pamoja.
laughing together.
Nikiuliza hapa watu, ni siku gani alichekaka na mume wake?
People here, what day did you laugh with your husband?
Bwana tusaidie.
The Lord help us.
Watu wanaishi kama kijeshi jeshi mnyumba.
People are leaving as soldiers.
Hey, nipatie hiki. Hey, nipatie hiki.
Give me this, give me that.
Hey. Hakuna kutafuta mazingira ya furaha.
There's no seeking joy.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutafuta urafiki ni jambo la lazima.
Seeking friendship is important.
Haleluya.
Amen.
Sio kuishi kijeshi jeshi ndio italeta suluhisho.
Not to live as soldiers.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sio kuishi kijeshi jeshi ambayo italeta furaha kwenye familia ama nani?
It's not through living as soldiers that will bring joy in the family or peace.
Ama salama. Ile ni kumultiply stress more.
That is only multiplying and adding on to the stress.
Bwana tusaidie.
Amen.
Lakini kutafuta urafiki.
However, seeking friendship,
Amen. Urafiki ni pamoja na hii pointi ambayo nakwambia tatu, kutambua tabia ya mtu.
friendship goes along with recognizing each other's personality.
Ukitambua tabia yake, utaangalia jinsi ya kuishi naye.
If you know their personality, you will know how to live with them.
Ndio urafiki utafanya.
That is when friendship will be built.
Haleluya. Kwa sababu hapa kuko mipaka.
Amen. Because here there is boundaries.
Na unahitaji mwanadamu sio mnyama.
And a man is not an animal.
Anahitaji kujijengea mipaka.
They need to create boundaries.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Amena.
Amen.
Kwa sababu wewe mwanadamu, wewe uko unique.
Because as a human being, you are unique.
Hauna sawasawa na huyu.
You are not like someone else.
Bwana Yesu tusaidie.
Amen.
Kuna wakati unaweza kutaka kufurahisha mtu ukijiumiza peke yako.
There are times you can want to make another person happy while hurting yourself.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Na duniani hauwezi kufurahisha mtu.
And on earth, you can't satisfy anyone.
Hata Yesu Mungu mzima, watu wengi hawakumfurahia.
Even Jesus Christ the Lord, many people did not rejoice over him.
Sijui kama naeleweka.
Am I understood?
Hata Yesu alikuwa duniani, waliompiga ni wanani?
Even Jesus was on earth. And who were the ones that hate him?
Si ni wale alikuwa anawahubiria?
It was the same ones he preached to.
Si ni wale alitambulisha mimi ni mwana wa Mungu?
It was the same one that he said, I am the Son of God.
Na wakaona miujiza ya ajabu, akafufua watoto wao.
And they saw the great miracles. And he resurrected their children.
Lakini wao ndio walikuwa wa kwanza kufanya nini?
But they were the first to slay him.
Kumpiga. Amena.
Amen.
Wakati Baraba anasema waseme afungwe, iko kwenye gereza kwa makosa yake.
When Barabbas was in prison for his sins, Pilate said, whom shall I free?
Pilato anasema nifungulie nani? Wale ambao aliowaponya watoto wao.
The same ones that he healed said, free Barnabas And Jesus must be crucified.
Mfungulie Baraba, Yesu asulubiwe. Ile ni kawaida ya watu.
That is the norm for people.
Kwa hiyo pamoja na hiyo Yesu hakuwakataa.
Therefore, along with that, Jesus did not reject them.
Yesu aliendelea kuwapenda.
Jesus continued to love them.
Aliendelea kusema Baba uwasamehe.
He continued to say, Father, forgive them.
Hallelujah.
Amen.
Kujenga urafiki ni kusamea mtu.
Building friendship is forgiving each other.
Unaweza kusamea mtu hata kama hajalomba msamaha.
You can forgive someone even before them asking for forgiveness.
Unajenga urafiki tu na yeye kwa sababu ya msamaha uko ndani yako.
You are building friendship with them because forgiveness is already in you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Amen.
Pamoja na kuaminiana,
Along with faithfulness, you forgive them.
unamsamea tu, unabeba ile mizigo tu, unafunika tu juu ya upendo.
You bear their burdens. And you cover because of love.
Hallelujah.
Amen.
Unajenga urafiki.
You create friendship.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni mfano kwamba ukioa bibi
An example, when you marry a wife or you get married to your husband
ama ukiolewa na bwana ambao yeye iko wa matatizo,
who has problems and issues,
ajuake kuappreciate bibi yake, ajuake kuappreciate mke wake, ajuake hata ukifanya kizuri yeye tu iko mfalme mnyumba.
they won't know to appreciate their wife or appreciate their wife. Even when you do a good thing, they stay as king in the house.
Hata mwanamke anajitaabisha kutenda nini, yeye ajali.
Even a woman does something, they don't care.
Sasa huyo mtu ushaolewa naye, sasa utafanyaje?
When you marry that person, what will you do?
Haleluya.
Amen.
Utafanyaje?
What will you do?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama President, tutafanyaje? Hiyo ndio jambo hiyo ya kujenga urafiki.
Amen.
Utavumilia na kuomba Mungu.
You will endure and pray to God.
Mungu ndio anajua anakuwa kubadilisha watu.
God is the one that changes people.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Lakini naomba ujenge urafiki.
But you must create friendship.
Sema na mke wako na mume wako vizuri.
Speak to your wife and your husband well.
Jijengee mazingira ya kucheka. Amena.
Amen.
Mwende hata mtoke out. One day mnatoka kwanza out.
Even go out together.
Hiyo marestaurant hiyo ilijengewa ni ninyi wana familia.
Those restaurants were created for you as a family.
Mahoteli ilijengewa ni ninyi wenye familia.
The hotels were built for you.
Unatoka kwanza unajijengea rafiki na mke wako na mume wako.
You can go out and create friendship with your wife and husband and with your children.
Na watoto wenu mnaenda kuenjoy kwanza kule. Watoto tangu walifika Marekani hawajui hamburger ni nini.
Since the children came to America, they don't know what hamburger is.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Na mapesa uko nazo.
And money, you have money.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Wende siku moja hata ku restaurant na watoto.
Amen. Take them to the restaurant one day and eat.
Mwende mtumie chakula. Mwende ujue menu, cooperate your menu.
And know how to operate your menu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Utasikia watoto wanasema, papa na mimi nataka ile.
You'll see the kids say, Father, I want this.
Papa nataka ile.
I want that.
Unaenda nao hata kwa michezo.
You take them even to the play areas.
Unacheza na watoto.
You play with the kids.
Unajenga urafiki.
You build that friendship.
Unajenga urafiki.
You create that friendship.
Inatoa msongo wa mawazo.
It removes stress.
Watoto wanapoenda kule wanaona vinyama viko natembea.
When the children go and they see the animals moving, they say, look at this, look at that.
Papa angalia nyama ile, angalia hiki. Mtoto anakuwa kisaikolojia anatulia.
And psychologically, that child becomes calm.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya. Ndio kama tunaona nafasi zingine kuna kwa tu mashow ya kucheka.
Amen. That is why we see in other places, they just have places of laughter and joy.
Kuna watu wana vipaji vya kuchekesha watu.
There are others who just have comedic abilities.
Hivyo vitu ni vitu vya mzuri navyo vinasaidia kuondosha msongo wa mawazo.
Amen. Those things are good for they help remove stress.
Haleluya. Sio kila siku
Amen. Not every day
utaua watu.
you will kill people.
Life is short jamani.
Life is short.
Maisha ni mafupi.
Life is short.
Haleluya.
Amen.
Jijenge furaha.
You must build peace.
Jijenge furaha.
Build joy.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Jenga urafiki na familia yako.
Create joy with your family.
Hakuna kununiana. Ni hapa hapa.
Not being sad and holding grudges.
Hata kama vitu haviendeki hapo hapo tutajenga furaha.
Even when things don't go well, we'll create joy.
Amena. Hata kama ukiangalia kijicho mimi nitakuangalia chini tu.
Even if you look at me a certain way, I will just look down.
Tujenge tu amani tu, tujenge tu furaha.
Let's build peace and joy.
Tuendelee tu kwa salama.
Let's continue well.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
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 Ya tano.
The fifth point.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Mungu wetu ni mwaminifu.
Our God is faithful.
Kutengeneza mazingira ya furaha.
Creating an atmosphere of joy.
Naona nimekwisha kuisema hata kwenye hii pointi ya 4.
I believe I've even covered it in the fourth point.
Kutengeneza mazingira ya furaha.
Creating an atmosphere of joy.
Amena.
Amen.
Unatembea, unafanya maji, hata kwenda kujimu.
Even going to the gym,
Amen.
Amen.
Amen. Nayo hiyo inajenga mwili, inatosha msongo wa mawazo.
That also removes stress.
Amen.
Amen.
Ukienda kujimu utakuta na wamama wazee wako pale wanabululana na machuma.
When you go to the gym, you'll see even elders there.
Ukienda utakuta mama Riziki kuna machuma, Papa Bilombeleko na chuma, tuko na kokotana pale.
You will even see Mama Riziki, Papa Bilombele there.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ananiangalia anacheka na mimi namwangalia tunacheka.
He looks at me and I look at him and we laugh.
Tutatoka kule stress zinaisha na tunaenda kwa salama nyumbani.
We come from there and stress finishes and we go home in peace.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bubitu budogo budogo ndio wewe unajengaka familia.
It's small things that create and build the family.
Bule mwenyewe unadharau ndio mwenyewe unajengaka familia.
Those things that you despise are what build the family.
Familia ipendake kuikala seriously.
Family doesn't always have to be taken seriously.
Haikuwa sema unakuwa tu serious kila siku.
It doesn't just have to be serious every day.
Utatuma watoto wanakimbia mnyumba, sasa huyu ni lion huyu.
You will cause the children to flee the house, saying this is a lion in the house.
Huyu sio baba, mtu mwingine. Bwana atusaidie.
Amen.
Jijengee furaha jamani, jijengee furaha.
Create joy.
Mimi nakwambia life is short.
I tell you, life is short.
Maisha ni mafupi.
Life is short.
Unahitaji kujenga furaha.
You must create joy.
Jenga mazingira ya furaha.
An atmosphere of joy.
Amina.
Amen.
Na hiyo mazingira ya furaha unaijenga kwanza ndani ya Bwana.
In this atmosphere of joy, you build it first in the Lord.
Ndani ya Bwana.
You build it first in the Lord.
Haleluya.
Amen.
Usisubiri
Do not wait
mambo iwe salama ndio utachekaga.
for things to be perfect to rejoice.
Usisubiri vitu vikuwe vya mingi ndio ufurahi yake.
Don't wait for things to be a lot for you to rejoice.
Lakini naomba ujijengee furaha
But you must create joy in the Lord.
ndani ya Bwana. Hata wakati wa magumu ujenge furaha.
Even in difficult times, create joy.
Kuna watu wa mingi akiwa na shida
There are many people, when trouble comes,
anaonekana na shida yake yote katika kumacho inamuonekana, yani shida inamtafuna, shida inamtawala.
you can see their whole trouble on their face and how it's devoured them and overcome them, not knowing that others also have issues that they don't speak about.
Hajui kama kuna wengine wana mashida wataki kusema. Bwana atusaidie.
May the Lord help us.
Bwana atusaidie.
Amen.
Jijengee mazingira ya furaha.
Create an atmosphere of joy.
Mshukuru Mungu kwa chochote unacho.
Thank God for everything you have.
Mbariki Mungu kwa chochote unacho.
Bless God with everything you have.
Furaha ni dawa.
Joy is medicine.
Pata furaha kwa Bwana.
Receive joy from the Lord.
Soma neno la Mungu.
Read the Word of God.
Tia hata mapambio tunacheza hapa. Mwingine hata nakia kukanisa apende hata kujijengea furaha.
Others who come to church and don't want to create joy, you tell them to stand and they stay seated.
Kimwambia simama, iko pale chini. Ben anajitahidi kupiga mkonga.
And Ben tries his best to play the keyboard.
Tangu alikuya tiko tu.
Since you came, your face is just closed.
Simsimame.
Stand.
Haleluya. Waimbaji wanaimba, wanajitahidi watu wa Mungu.
The singers sing and try, people of God.
Iko tu pale na nuna nuna tu.
And you stay there shutting your face.
Sasa kama usipopata furaha ndani ya nyumba ya Mungu, utapata furaha tena wapi?
If you don't receive joy in the house of the Lord, where else will you receive joy?
Hapa nyumba ya Mungu tunakuja kutua mizigo.
The house of the Lord, we come to lay our burdens.
Tunatoka na mastress ya makazi kunyumba.
We leave our stresses at home.
Tunafika nyumbani mwa Bwana tunatua mizigo. Yesu, mizigo yako njoo hiyo.
And we bring our burdens to God and say, God, this is your burden.
Unasimama unaanza kuruka, unaanza kuimbia Mungu, unatua vyote kwa Yesu unavitua.
And you stand up and shout and dance to God.
Unafika kunyumba tena nguvu zinakuwa mpya.
And you go home and you are renewed of strength again.
Unaanzisha tena kazi wiki nyingine vizuri. Mpigie Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Na ya
And lastly,
mwisho kujifunza kusema asante.
to learn to say thank you.
Haleluya.
Amen.
Neno asante
The word thank you
ni neno nzuri sana ambayo inaondoa msongo wa mawazo kwenye familia.
is a very good word that removes stress in the family.
Maana shukurani inarudisha furaha
For gratitude restores joy in the family.
ndani ya familia. Shukurani inarudisha urafiki.
Gratitude restores friendship.
Shukurani inarudisha umoja.
Gratitude restores unity.
Shukurani inafufua mioyo.
Gratitude revives the heart.
Shukurani inaleta baraka.
Gratitude brings blessings.
Bwana Yesu atusaidie.
Praise the Lord.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Maana katika shukurani mnakusifu ndani,
Because in gratitude, there is also praise.
mnakutukuza ndani.
There is also a praise.
Bibi yangu,
You say, my wife, I thank you
nashukuru kabisa kwa kunizalia watoto wazuri.
for giving birth, giving me good children.
Amen.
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 Mzee mmoja alisimamaka hapa, sipendi kumtaja jina.
There was one man who stood, who blessed me tremendously and said this.
Alinibarikiaka sana. Akasema hivi, niko na mke wangu pale, ule ndio mama yangu, ananijazia familia.
He said, I have my wife there. That one is my mother who has filled my family.
Leo niko na watoto 8, mtoto 7, kwa ajili ya familia yangu imeongezeka.
Today I have 8 children, 7 child. My family has grown big.
Asimame kwanza nimuone huyo mke wangu.
Let her stand. I want to see her, my wife.
Nampenda sana mke wangu, ninakushukuru.
I love my wife very much. I thank you.
Namshukuru Mungu kwa kunipa mume mwema.
I thank God for giving me a good wife.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Eske unafikiria ule mke iko perfect 100%?
Do you think that wife is perfect 100%?
Ana. Maana kila mwanadamu ana mapungufu yake.
No, they're not. Because every human being has their own weaknesses.
Haleluya. Lakini hiyo shukurani inakwenda kuvuta uovu wote.
Amen. But gratitude
Haleluya.
covers all weaknesses.
Jifunze kusema asante.
Learn to say thank you.
Jifunze kumshukuru mume wako.
Learn to thank your husband.
Jifunze kumshukuru mke watoto wako.
Learn to thank your children.
Wakikusaidia washukuru.
When they help them, show gratitude.
Hapana kama walikupatia leo, ingine shida inakuya leo, kesho unasahau hivi vyote.
Not to say they give you today, another trouble happens tomorrow, and you forget all about yesterday.
Unakuya tu hapa tu ndio unaona tu.
And you only remember today.
Kumbuka kwanza hiki cha jana kenye alitenda yule mke wako, mume wako, mtoto yako.
Remember what they did yesterday, your wife, your husband, your child, and show them gratitude for what they did.
Upate kumshukuru na upate kumsaidia na kuendelea. Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Amen.
Shukurani ni kitu cha lazima wapendwa.
Gratitude is very important, beloved.
Thank you.
Thank you.
Inaleta furaha sana.
Brings great joy.
Hata kama bibi alikuwa anajisahau, alikuwa anajisema pengine mume wangu anipendaki, pengine mke wangu alikuwa ananijali, unapiga chakula, thank you.
Even if your wife thought maybe my husband doesn't love me, when you just say thank you,
Ananisamini.
you start to see, oh, they value me.
Haleluya. Hapana juu kama leo napiga chakula iko mafuta epai, mai epai.
I cook food
Wewe mwanamke kuya hapa. Hii ndio chakula hii. Hii ndio chakula hii.
and it's bad.
Hii unasahau vyote, pengine alipiga iko na stress ya kazi ya ujui.
Maybe they cook with the stress of work.
Atakujibu je? Atakujibu hauna mikono. Ndio atakujibu kwa sababu hakutaka kumshukuru.
Amen.
Lakini ukimwona anapiga vile, mama nashukuru.
But if you show gratitude when they cook,
Lakini ungepunguza hata supu kidogo, nashukuru.
you can say, I thank you. Maybe lower the salt. Thank you.
Lakini chumvi ilikuwa mingi, nashukuru.
The salt was a little bit too much. I thank you, though.
Lakini mafuta ilikuwa mengi.
Maybe the oil was too much.
Amen.
Amen.
Unasikia hiyo kauli itakwenda kukusaidia
You see this way, it will help you
ili kuepushana na msongo wa mawazo.
to overcome stress.
Watu wa Mungu, nafikiri mimi namaliza somo hili.
People of God, I have come to a conclusion of this.
Tutakwenda kusimama.
Let us stand.
Tutakwenda kusimama.
Let us stand.
Tafuta familia yako iwe na furaha, iwe na amani.
Seek joy in your family and peace.
Chukua hivi vyote vitu uviapply.
Apply all of these things.
Itakwenda kukusaidia.
They will help you.
Uenda kazini, pangilia na muda wako wa kwenda kukazi.
Plan your time to go to work.
Itakuepusha na msongo wa mawazo.
It will help you overcome stress.
Maana kuna wakati utatoka kunyumba kuna kosa dakika 10 tu.
For there are other times you'll come from home left with 10 minutes,
Na kazi inatembea 20 minutes. Utakutana na polisi atakubamba.
and you might get caught by the police, and that also adds on stress.
Inaongeza stress. Naenda kujigonga kwenye kimuti kwa sababu ya kutokusaa.
And maybe you can get in a car accident because of time.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunamaliza.
Therefore, we have concluded.
Endelea kuomba Mungu.
Continue to pray to God.
Wasiliana kwa upendo.
Have fellowship with love.
Vumilianeni,
Endure each other.
shirikianeni.
Have fellowship with each other.
Ishi katika muungano na Kristo.
Live with unity with Christ.
Na Mungu awabariki.
And may God bless you.
Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru wewe mwaminifu na mwenye uwezo.